Jana kupitia akaunti ya Instagram ya Baba Levo ameshare video na caption fulani. Kwenye hiyo video nimeonyesha msanii Mbosso pamoja na Diamond Platnumz akiwemo na producer Estukizi katika studio yake akiwa wanashoot wimbo fulani hivi. Sasa chini hapo aliandika caption ambayo inasema, sema Diamond Platnumz, Mungu atakulipa kwa wema huu ulioonyesha kwenye wimbo wa Power. Niliongea kuhusu ushiriki wako kwenye huu wimbo, wakanitukana na kuniona muongo, nikaamua kujikalia zangu kimya. Alafu mbaya zaidi ile melody pendwa kwenye wimbo wa Power, mzee ulijulikana sana na kuandika, naombea vijana wawe na roho ya shukrani. Hiki ndo ambacho alikiandika katika posti yake hiyo ambayo ameiweka. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, baadhi ya interviews ambazo alikuwa anazifanya msanii Mbosso kuhusiana na wimbo wake ya Power ambao ndio wimbo umefanya vizuri sana katika EP yake ya Room Number 3, kwamba inaonyesha kwa namna moja ama nyingine Diamond Platnumz ndio ameshiriki katika kuandika, lakini pia hata kutengeneza toni au melody ya huo wimbo. Sasa nitaachia hii clip hapa and then wewe uweze kusikiliza, pia utaweka comment yako kwenye comment section hapa. Usisahau kusubscribe, kulike na comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata notification pindi ambapo tunapandisha matukio. Wadau mbalimbali walikuwa na comment tofauti tofauti kwenye comment section hapa nikitazama. Kuna mmoja anasema hivi: nilizani Mondi hawezi kuimba hizi nyimbo zake, ameishiwa talents, naombeni mnisamehe, sitorudia tena. Lakini mwingine akasema teamwork work always. Watu kibao wamecomment ushirikiano, melody ni nzuri. So far unaweza kuweka comment yako kwenye comment section hapo. Sikiliza kwanza hii.
Hapo kuna nimesikia ile melody. Hata kwanza kwa ukiita kwa maneno ya kwa kile kiweka melody tupu tu.
Ah, sawa. Mpe mtu melody.
Hata mimi sipeleki melody ikija na neno kwa sababu
Pamoja.
Asina na na nina na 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 nina uma nini na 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 ni ana na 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 ni wabi na
Kali sana melody. Kali sana melody.
Ndio kama kifarasa kama
Kama Melody International hivi.
ichanganya biki.
Kwa sababu inavyomaliza miki yake na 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 nina. Neno
Kama
ile shikimelody kizuri sana. Si kisenge. Inakaa kichwani. Uko kama ina
Au comfortable.
alafu kuna upana jifanya kuna pana anaimba huyu kaka.
Ukayo melody.
Alafu ana R&B, ana talent huyu.
Nikaa kama mtu fulani ana talent anaujua muziki. Kama
Eti na kama
Kaka uitam.
chupa la bia pesa na mlevi.
Okay.
Nipe sana niwe mlevi, niwe mlevi.
Ili uipate kwanza irefusha nyuma. Nipe sana. Yeah, ikubali kuirefusha ile kwa sababu unaikatisha ile kayo ya mbele.
Nikaiwa mbele.
Kwa hiyo ukirefusha utajua kabisa kama kwa urefusha juu hapa itabidi ndani hapa. Unaelewa vile? Sana. Una kama kwa nilipofika hapa sina option ya kudandia.
Ni chupa la bia, nipe sana niwe mlevi, niwe mlevi.
Nipe sana ni mlevi.
Isaseni kidogo hivi.
Sustain kwa mimi.
Penzi ni chupa la bia, nipe sana niwe mlevi,
Bado kidogo.
Ndugu yangu.
Yaani sustain.
nipe sana niwe mlevi. Bia nipe sana niwe mlevi,
Sustain zapendeza.
Nipe sana niwe mlevi. Chupa la bia nipe sana niwe mlevi.
Inapendeza sana.
Nipe sana niwe mlevi.
Mimi nafikiri ungeongopa kunyoosha. Uwe mlezi tu.
Niumbe yumbe njia na unani kwa maana we mlezi,
Okay.
kwa maana we mlezi,
Okay.
Ah, wewe vile lakini Mr. Stay kidogo. Mlezi kidogo tu, kidogo tu mbele. Mwanzo tunakata sana.
Wanafunzi wa THT.
Hizo vitu jamani, leo mtu watoto tutia aibu.
kwa maana we mlezi,
Ngoja nifanye kama nayoongea mbele na hiyo ya mbele.
kwa maana we mlezi na unanijulia.
Hiyo kali.
Niumbe yumbe njia, kwa maana we mlezi na unanijulia, kwa maana we mlezi
Hiyo
Kwa maana mimi naipenda hiyo.
na
kwa maana
Hiyo mlezi.
kwa maana we mlezi na unanijulia,
Hasa wewe mlezi. Au sio sikiza cheki hiyo.
we mlezi na unani we mlezi
Kwa kwenye wewe mlezi.
kuanzia
Kaza kwenye wewe mlezi.
lezi hatu.
kwa maana we mlezi, kwa maana we mlezi, kwa maana we mlezi,
Yaani kwa maana chukua ya juu, mlezi chukua huko chini.
Ndio na
kwa maana we mlezi.
Mlezi hapa.
haya jui
Watoto tukapelekea pote.
Mlezi chukua hapa, kwa maana chukua huko.
lezi.
Chupa la bia ni pesa niwe mlevi,
Anajua kadi ukisikia mbona kama anasikia na kusikia vizuri, anatoa vizuri unaona kwanza. Sasa anajua ataipiga vizuri zaidi ya mbovu.
Kwa bia iko sawa.
na kama penzi ni chupa la bia
Tarudia.
Hata kwenye kama
Nachukua chini.
nachukua chini kweli. Basi elewa. Yaani anatuma zinajibu, anatuma zinajibu.
Si ndio akafanya hivi?
Si ndio hivyo bigi nilikuwa na au
Alikuwa na bana.
alikuwa anamaanisha
Ana boss anaimba peke yake. Hivyo. Sasa umegazo.
Nishakuelewa.
Pawa pawa, naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa.
Kama basi nikawa na
Naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa.
unajua wanawake wanasema sana wao. Unajua.
Kweli.
Naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa.
Kama hiyo
Napenda umepia mnapofika I say I like that.
sogea.
Pawa pawa, naishiwa
Jamani, mnikubali. Sio ulivyo makini ghafla.
Unataka nitumie?
pawa pawa, naishiwa pawa. Penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa.
Endeni tena.
Saidini upepo kidogo jamani.
Hiyo akili za
Pawa pawa, naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa.
Sitoke.
yapo hii kwenye kwaya, kwa hiyo upepo itakiwa ishanue.
Sana.
Isitoke.
Bwana mchanueni hapo.
Pigwa upepo itapoa.
Itakuwa
Chanueni I say.
Hapo.
Pawa pawa, naishiwa pawa, penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa. Penzi lako mizani mizito,
Bwana kuna sauti yangu niliweka sauti naomba niweke. Oh.
penzi lako mizani mizito, naishiwa
I say napenda sana kweli mimi naziwekaga sana zinakuwa hivi. Msipendage zikishauti hivi. Kumbe ndo zinakuwa vizuri hivyo. Ah, unajua mimi kwanza naambia sitaki kelele.
zinakuwa kama
Mimi najua kushauti kwenye piano. Unajua piano?
Wetu mgambo.
Inakuwa more powerful. Na kabisa kama akaitupa. Afu ukaipita zako kama una
Ah, basi tupige moja main. Nishaelewa. Nishaelewa unapomaanisha. Njoo tupige moja main.
Kama hujasikia usijue hujasikia kupiga moja mimi.
alafu yeye anakuwa tu kama
Nitakuwa napita chini kwa
Sawa.
Mzosufu.
akapiga sasa maana.
Njoo wote.
Hiyo inapiga kama mimi.
Umetoa ushauri hapo una
Penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa,